Matawi gani ya jumuiya yalipatikana nchini Tanzania mwanzoni?
Tabora, Dar es Salaam na Tanga.
Nchini Tanzania msikiti wa kwanza wa jumuiya Ahmadiyya ulijengwa wapi?
Mjini Tabora.
Jiwe la msingi la msikiti wa kwanza wa jumuiya Ahmadiyya Tanzania liliwekwa lini?
Mnamo tarehe 27 Juni 1942 hadi 1944.
Taja jina la msikiti wa kwanza uliojengwa nchini Tanzania.
Masjid Fazal.
Jumuiya ya wenyeji wa Tanzania ilipatikana katika mji gani?
Tabora.
Ni Mtanzania yupi wa kwanza aliyejitolea wakfu maisha yake?
Sheikh Amri Abedi Kaluta.
Sheikh Amri Abedi Kaluta rahmatullahi alayhi alisoma katika Jamia Ahmadiyya Rabwa miaka mingapi?
Miaka miwili na nusu, yaani Disemba 1953 hadi Mei 1956.
Naam, Sheikh Amri Abedi Kaluta rahmatullahi alayhi alikuwa ana watoto wangapi?
Saba.
Taja jina la mtoto wa Sheikh Amri Abedi Kaluta aliyejitolea maisha ya wakfu.
SHEIKH Bakri Abedi Kaluta.
Lini Sheikh Amri Abedi Kaluta alianza kuitumikia jumuiya akiwa mwalimu?
Mnamo 1936 alijiunga na jumuiya ya Ahmadiyya na akawa mwalimu mnamo mwaka 1943.
Naam, Sheikh Amri Abedi Kaluta alipata madaraka yapi katika serikali ya Tanzania?
Meya Mwafrika wa kwanza, mkuu wa mkoa wa Tabora na Kigoma, waziri wa mila na tamaduni na baadaye waziri wa sheria.
Naam, mwanzoni vipeperushi vilikuwa vinachapishwa na jumuiya kwa njia gani?
Mashine ya kurudufu cyclostyle ililetwa Tabora kutoka London na Maulana Sheikh Jalaluddin Kamal pamoja na Sheikh Amri Abedi Kaluta walisimamia kazi hiyo kwa juhudi kabisa na kwa sasa mjini Dar es Salaam iko mashini inafanya kazi, alhamdulillah.
Msikiti wa pili wa Tanzania wa Jumuiya ya Ahmadiyya ulijengwa wapi?
Mjini Dar es Salaam.
Salata, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.